Maafisa habari tunahitaji sana kuwa wabunifu kwenye kazi zetu za picha. Tunahitaji kuwa wabunifu kwa sababu ubunifu kwenye picha ndio unaoifanya picha ivutie na iwe na impact. Tusipoweka ubunifu kwenye picha, picha zetu zitakuwa bora liende. Na ikiwa bora liende, hiyo picha haina maana, inajaza space kwenye server. Kwa hivyo tujitahidi sana kupiga picha zenye sababu. Sasa juzi nilifanya wasilisho la strategic communication. Kwa hiyo hata kupiga picha, tupige picha kinini? Ehe, usipige picha ili mradi umepiga. Piga picha ukiwa una lengo nayo. Kufanya kitu cha kimkakati maana yake unafanya kitu kwa malengo mahususi. Sawa jamani? Maana yake msije mkafikiri kale kawimbo kajana nikakujifurahisha. Unapiga picha, piga picha ukiwa unajua picha hii nahitaji. Mimi ilifika mahali najua kwamba kesho nakwenda kufanya tukio fulani. Naandaa script ya picha. Unajua kuna watu hawajui kama picha na zenyewe zina script. Andaa kabisa, nakwenda kwenye tukio hili, nataka picha za namna gani. Kwa hiyo ukienda pale wewe unaangalia hii niliipata, hii sikuipata, au hii sikuipanga lakini nimeipata, iko kwenye script. Ukija unatimiza lengo lako. Ukifanya hivyo afisa habari, au ukiwasimamia namna hiyo wapiga picha wako walioko kwenye idara yako, siku zote kazi zako zitakuwa nzuri. Lakini kuna kitu kimoja nakiona. Sawa, tumefundishwa tufanye graphics. Jamani, graphics zetu zingine is too much. Jaza rangi kwenye graphics mpaka zinatisha. Graphics na zenyewe tuzipange kwa nini? Ni lazima ujue naweka graphics hizi nataka kuachieve kitu gani. Sio ili mradi hapa rangi ya njano haipo, weka. Hapa bwana nyekundu haipo, weka. Hapa maandishi fulani weka. Yani it's too much text, too much colors, too much graphics. Yani sasa mpaka ile inapoteza hata ule umuhimu. Na siku zote mimi huwa na share na watu, sisi ni maafisa habari wa serikali. Sisi kazi yetu ni kutengeneza visibility ya taasisi zetu, visibility ya serikali, kucommunicate information za serikali in terms of pictures, in terms of text, in terms of sound, kati ya serikali na wananchi. Sisi hatuuzi habari, lakini watu nakuta wameng'ang'ana kuweka malogo ya taasisi yake sijui na nini. Matokeo yake wote sisi ni waandishi wa habari. Media hazipendi kutumia content yenye copyright. Ukishaanza kujaza mawatermark kwenye picha yako, hiyo picha utatumia peke yako. Ndio maana mimi na wenzangu idara ya habari pale nilipofika nilikuta malogo makubwa. Nikamwambia sasa at maximum we can do ni kale kamchalazo na tukaweke pembeni ili mtu ambaye akapendi anakakropo anakatoa picha anaitumia. Mmenielewa? Tusing'ang'ane, sio lazima sana watu wajue hii picha inatoka LATRA. Wewe umeachieve kwamba watu wamejua kwamba wanatakiwa wazingatie usalama wa barabarani. Umeshafanikiwa. There's no need ya kujua wewe ni nani au sijui hii imetoka kwa Zamaradi Kawawa. Sisi hatuna shida ya Zamaradi.